Na kitu ambacho rais wetu alikitanguliza ni Mungu. Akamtanguliza Mungu, akatuomba wote kwa dini zetu tumombe Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa. Na kweli Mungu ametuepusha na balaa, wote tunaongea. Hatukutegemea kwa jinsi walivyokuwa wametutakia mabaya kwamba leo tuwe hapa. Tumshukuru sana Mungu wetu na tumshukuru rais kwa jinsi Mungu alivyompa busara ya kutukabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, ndugu zangu, hii ni nafasi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi, baada ya miaka mitano CCM ilikuwa imepewa ridhaa ya kuongoza nchi hii. Sasa tutarudi tena kwenu wananchi kuomba ridhaa ya kuongoza nchi hii kupitia Chama cha Mapinduzi. Tuna kata, tuna ubunge, tuna rais. Ninaloomba kwenu, Mungu ametunusuru, katupa uhai, na tunamwomba Mwenyezi Mungu hata hili nalo alisimamie, alisimamie ili tuvuke salama. Wale wasiotutakia mema wataendelea kutudodosa, lakini na washindwe na walegee, kwa sababu Mungu wetu anatupigania. CCM oye! Na tunachoomba ni mshikamano. Mshikamano ndio kitu cha kwanza. Wakati huu maneno ni mengi, tusigawanyike, tusimame kama Chama cha Mapinduzi. Kutakuwa na kuchuja, mtachujana nyinyi wenyewe, isitokee nongwa. Atakayeshinda, tutakayemsimamisha kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, huyo ndio wetu. Tuendelee kushikamana, tupambane mpaka apite. Huyo ndio atakayesimama kwa niaba yetu kwenye kata, kwenye wilaya na hatimaye rais. Wabunge, niliruka, wabunge, madiwani na rais, na kule Zanzibar wawakilishi. Ninasema hivi kwa sababu nadhani tarehe 19 mwisho wa mwezi huu bunge linavunjwa na mabaraza ya madiwani tarehe 10. Kwa hiyo kabla ya tarehe 10 mambo, baada ya tarehe 10 na tarehe 19 majimbo yanakuwa wazi, kazi inaanza, maneno. Lakini ni vema tukajua sisi wote ni wana CCM na kwamba nia yetu ni kujenga nchi. Hii miaka mitano iliyopita tumeshuhudia chama chetu kikifanya mambo makubwa chini ya rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Muda mfupi tu tumetoka pale kuangalia mradi wa machinjio, mradi wa aina yake wa kihistoria kwa hapa Vingunguti wa bilioni 13. Sasa ile ni fursa, ile ni fursa. Nilikuwa naongea ongea pale, lakini nalo sisitiza isiwapite. Iko Vingunguti, muende mkaone, fursa ni nyingi. Ndani ya kiwanda kile vinaweza vikazaliwa viwanda vingi. Tunaweza tukapata viwanda vya kusindika nyama. Nyama imeshachinjwa, nyinyi mnanunua nyama, mnasindika, mnaweka kwenye makopo. Nyama zile, kama tulikuwa na kiwanda cha Tanganyika Packers, sasa kile kilikuwa kinaanza kuchinja na sasa nyinyi hamna kazi hiyo. Ninyi ni kuwa na sehemu ndogo, mnanunua mashine zenu kama chama, kama vikundi vya kina mama, vijana, wazazi, mnaanzisha mradi. Zile nyama za kopo tunanunua corned beef kutoka Brazil.
Hebu fikiria kutoka Uarabuni, wakati sisi tuna ng'ombe na Mungu ametuletea. Tukichinja wale ng'ombe, tukachukua ile nyama, tunatengeneza. Tunaweza pia kutengeneza chakula cha wanyama, pet food, katika mtambo huo huo, huku pet food, huku chakula cha binadamu. Yaani ninachojaribu kuelezea ni kwamba kuna fursa. Chakula cha wanyama, kutakuwa na damu, kutakuwa na mifupa ya kusaga. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Diwani pamoja na wataalamu mlionao, mwenyekiti, tuanze kuangalia hizo fursa. Tuna wataalamu ambao wapo hapa Vingunguti serikalini, tuone tutanufaika vipi na fursa hii hapa. Haishi hapo, mnatafuta pia masoko Uarabuni, Komoro na kadhalika. Nyama inakatwa vizuri, mnaweza mkatafuta na ninyi kiwanda chenu hapa hapa cha kukata nyama za kuuza kwenye mahoteli na kadhalika. Kwa hiyo fursa ni nyingi kwa kiwanda hiki kuwa hapa, wasije watu kutoka huko na kule alafu nyinyi mnaachwa mko vile vile. CCM oye! Hii fursa ni ya kwenu, naomba muitumie ipasavyo. Na hii ni kwa wilaya nzima ya Ilala. Na bahati nzuri kuna hii 10% ambayo 4 inaenda kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa wasiojiweza. Sasa hizo hela ni nyingi, tunaweza tukatumia kama mtaji. Na bahati nzuri hapa pia tuna wilaya ambayo ina miradi mikubwa mingi. Zile pesa zisikae kule, mwanze kubuni miradi ambayo itatutoa hapa tulipo. Na kwa nafasi hii niwapongeze kata ya Vingunguti. Kata ya Vingunguti pamoja na wilaya yake ya Ilala kwa kutumia akiba yao ya milioni 12 kufanya ukarabati. Lakini pia kumshukuru mstahiki meya ambaye ni diwani wa kata hii kwa kutumia uzoefu wake wa kusaidia pale anapotoka. Mnanipata? Lakini amejitoa na mmesoma wenyewe kwenye risala hii. Inatufundisha na sisi wengine pale tulipo tutaacha alama gani? CCM oye! Tutaacha alama gani? Tujitahidi, kama ni kwenye tawi, kama ni kwenye shina, kwenye wilaya, kwenye mkoa, tuache alama. Na alama hii inaweza ikawa jengo, inaweza ikawa ni vikundi ambavyo tumeviimarisha, vimetoka kule vilikokuwa, sasa vinasaidia kutoa ajira kwa watu wengine na kuongeza hali ya uchumi katika familia na kaya. Na kwa sababu nimezungumza kuhusu mwenzetu hapa, palikuwa hapakuwa hivi, lakini pamepanda thamani hapa kama mnavyoona, palikuwa kama mahala pamesahauliwa, lakini leo unajisikia raha. Sera ya Chama cha Mapinduzi ni kujitahidi kuboresha maeneo yetu mbalimbali. Pesa zimekusanywa kwa control number, lakini ukiziombea kwa mambo ya faida kama haya, hela inatoka na inafanya mabadiliko. CCM oye! Kwa hiyo tunashukuru na kipongeza chama na katibu mkuu pamoja na kamati kuu kwa kuboresha makusanyo ya chama chetu kiasi cha kwamba zile fedha zinazopatikana zinarudi na zinafanya kazi ambayo inaonekana. Kwa hiyo tusilalamike sana kwamba hela hizi zimechukuliwa control number. Hapana. Ukiandika control number, una mahitaji yako, unaziomba, unapewa. Na ndivyo tunavyokwenda. Lakini zaidi tunatakiwa vile tulivyo navyo tuviboreshe, viingize zaidi. Kwa mfano hapa kama zilikuwa zinaingia milioni 12 kwa mwaka, inawezekana tukapata zaidi, maana tayari umeshakuwa ukumbi. Si ukumbi huu jamani? Mtaenda kukodi makumbi mengine baada ya kuchukua wa kwenu. Tena kama ni shughuli ya hapa hapa mnachukua hapa mnakaa, Ni nyumbani, wala una haja ya usafiri, unateremka unaenda nyumbani kwako kwa mguu, shughuli imeisha. CCM oye! Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, ila nitoe tu angalizo. Wakati wa uchaguzi mambo ni mengi, mambo ni na mwenyekiti uliomba irudiwe. Rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala kupokea. Kusema rahisi, lakini kutenda sio. CCM oye! Mnanielewa ndugu zangu? Wakati wa uchaguzi watu wanafikiri ndio wakati wa kuvuna. Sasa naomba niwatahadharishe, hii CCM sio ya zamani. Mnanielewa jamani? Tafadhali tusijichome. Hela yenyewe ndogo, lakini ina madhara. Humjui anayekupa na humjui anakutaka nini. Wengine wanakutegea wakuumize. CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo afadhali ulale njaa kuliko hela hiyo, kwa sababu kuna watu watakutegea tu wakikujua wewe ni dhaifu. Ninawaombeni ndugu zangu, tuogope sana wakati huu wa uchaguzi. Haya mambo ya kupewa hela ili unichague, na ukiona mtu anafanya hivyo, huyo ana shida. Na nataka kuwaambia, uchaguzi ili uchaguliwe, siku unachaguliwa tu pa ndio unaanza kampeni yako pale pale. Ukishaapishwa, ndivyo alivyofanya Rais Magufuli. Ameapishwa pa, kampeni ameianza. Ameanza kufanya kazi inayomfanya aonekane na aheshimike ndani na nje ya nchi. Kuingia tu hela zile za sherehe akasema hapana, ziende zikanunue vitanda na kuboresha Muhimbili. Haikufanyika hivyo jamani? Hatukuona kuna anayelala chini Muhimbili. Muhimbili imekuwa kama hospitali ya private, kama Ocean nani Aga Khan, wakati mwingine zaidi. Kuingia tu wabunge sijui kulikuwa na kasherehe, akasema hapana, hizi hela anazipeleka, zinapeleka wapi?
Barabarani. Madawati.
Madawati. Watoto walikuwa wanakaa wakienda shule wanarudi na vumbi, utafikiri walikuwa wanacheza sindimba. Lakini baada ya miezi mitatu watoto wote kwenye
Madawati.
mpaka kesho. Kwa hiyo kampeni yake si unaona imeisha? Hakukaa, ameendelea akitoka hili ana hili. Wanafunzi wasome bure, walipiwe na serikali kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Kwa hiyo tunapochaguliwa kampeni watakiwa tuanze pale pale, tusingoje siku ya mwisho. Kwa hiyo ninaamini kama ulifanya kazi yako vizuri kama alivyofanya Kumbilamoto, sikufagilii, lakini nilipokuja hapa nilionyeshwa madarasa aliyoyaezua akayaezeka. Nakosea sikosei? Nikaonyeshwa na ambulance aliyoinunua kwa ajili ya zahanati ya Vingunguti. Nakosea sikosei? Na vinginevyo na vinginevyo. Hiyo ndio kampeni, kufanya kazi ionekane. CCM oye! Kwa hiyo ninawaomba sana, nawasihi sana. Unaweza ukajikuta umepokea, lakini bahati yako usishikwe. Ukishikwa inakuwa kidogo fedheha. Tumeelewana ndugu zangu? Ninawaomba sana sana. Na baada ya kusema hayo, ninawaomba tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, sisi ndio tufanye kampeni ya chama chetu. Kila mtu aelezee mazuri katika ilani yetu ya uchaguzi. Karibu yote yamekamilika na yanaendelea. Kwa upande wa miundombinu ya hospitali, ya elimu, ya afya, ya samani ya afya, ya elimu, miundombinu, kilimo, kila sekta imeguswa.
Kwa hiyo na sisi tuwe ni wasemaji wa sekta hizo. Bahati nzuri Ilala mna bahari, mna nchi kavu, nyama inaletwa kutoka huko Sukuma Land, ng'ombe wanaletwa Vingunguti. Mkienda kushoto bahari ya Hindi. Kwa hiyo miradi yenu ni mingi. Kuna uvuvi, kwa sababu samaki wetu wengi wanakufa ukongwe. Ukienda feri samaki wanavyouzwa ghali, kwa sababu hatuna vyombo vizuri vya kuvulia. Kwa hiyo hizo nazo ni fursa ambazo hatujazigusa. Kwa hiyo bado tunahitaji chama chetu kibaki madarakani, kiendelee miaka 5 kufanya makubwa kuliko haya ambayo amefanya. CCM oye! Sianzishi kampeni, lakini ukweli utabakia ukweli. Tunamwombea rais wetu afya njema, na mwenyewe anaomba tumuombee. Tusisahau, kila mtu kwa dini yake, unapoomba na yeye mumuombee, pamoja na viongozi ambao wanamsaidia akina Mama Samia, makamu wake wa rais na waziri mkuu na mawaziri, wataendelea mpaka rais anapoapishwa tena. Maana watu wanafikiri ukishakuwa sasa bunge limevunjwa, mawaziri hawapo, serikali inabaki. Tuendelee kuiombea, tuwaombee viongozi wetu kuanzia mashina, matawi, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa, ili wafanye kazi na haki itendeke kipindi hiki cha uchaguzi. Baada ya kusema hayo, sidhani kama nina mengi ya kuzungumza zaidi ya haya, kuwapongeza tena kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Yaani unajisikia kwamba uko katika karne ya leo. Mambo ndio haya, tuendelee kuboresha kila tulipo kwenye matawi, kila mtu aone anawajibika kwa kiwango fulani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, niwatakie kila laheri katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.